Sogea hapa nyuma, msikae nyuma, pacha wazi hapa ingie.
Big up We can't wait kuchukua na kanyaga isikilize vizuri. Take a meditation, take a comfortable, take a seat, brother.
Asante sana Jux. Makofi kwa Jux tafadhali. Thank you, Jux. All right. Naomba sasa on stage Khadija Kopa, Malkia wa Mipasho, Lava Lava and Mbosso
Na moja kwa moja utaona BASATA kabisa. Rudia tena majina hayo tafadhali.
Khadija Kopa, Malkia wa Mipasho, Lava Lava na Mbosso tafadhali.
Safi kabisa. Kuna njia ya kupita kwa upande wa kushoto kidogo.
Unajua moja kati ya nyimbo ambazo alishawahi kutoa collab ni Changes na Kifolongo.
Right.
Basi tunaomba hawa watatu RJ atatupa mbili tatu kuhusiana na hii nyimbo.
G-Town safi. Safi kabisa. Sasa kabla hatujaendelea kidogo, tusikilizane kidogo, tuna taarifa ambayo tunapewa. Wale ambao tumepark magari eneo ambalo nalionyesha kwa hivi, naomba msaidiane kuingiza magari parking hii hapa ambayo inafunguliwa sasa hivi. Na kama hutajali sana na tutakuwa na usalama zaidi, naomba utoe gari eneo la hapo nyuma kidogo, ulete kwenye eneo linalofunguliwa hivi sasa, please. Okay?
Tunaomba sana msikilize hilo tangazo tafadhali.
Tafadhali sana.
Tunaomba sana.
If you're parked that away, we're opening up the parking here, so please bring your car over here. Kama umepark kwa nyuma kule, tafadhali, naona kama gari hilo linaingia hivi sasa, walinzi wameingiza, huyo amepata ujumbe mahususi kabisa. Eneo la parking nzuri ni hili hapa. Alright, let's go on with the music, man. Tuko hapa kwenye Changes listening party. Wahusika wote wakuu wawili ambao wamefuata hivi sasa mnaona much love. Generations hizi zenye rika tofauti, lakini wanakwenda sambamba wa kisanii.
Jamani, jamani. Brother Kenneth, Brother Kenneth. Hapo inakuwa kama mgeni kwenye changes, labda sijui tufanye kitu gani tofauti. Ile style umependeza sana. Huyu dada anataka kuzima sababu gani? Pole sana. Niko na mamangu Malkia wa Mipasho, Bibi Khadija, niko na Mbosso, niko na Lavalava. Wote wanashiriki kwenye nyimbo yangu ambayo inaitwa Kifolongo ambayo ni ya mduara. Hii nyimbo kidogo ina historia fulani ndefu, lakini sio ndefu sana. Producer ni Moko Genius. Ni genius kweli. Moko nilimpa tu sample fulani kwamba bwana Moko, mimi nataka beat kama hili kwanza. Mimi ndio nimeanza kutafuta beat, alafu nikamfikiria mtu fulani wa mipasho. Nikasema katika mipasho atafaa mama yangu. Mama yangu nikamapproach, akakubali. Basi beat likamfikia Lavalava, likaja kumalizika kwa Mbosso. Tukaingiza taratibu taratibu mpaka imekamilika. Na video nadhani itatoka siku ambayo albamu itatoka. Siku ambayo albamu inatoka kuna videos 5 mfululizo. Kid Lux.
RJ DJ all day, baby.
Alright. Tunakuomba tafadhali on stage. Jux huyu anakuja on stage. Alright, Jux, karibu. Alright, Jux, umesikia hiyo ngoma? Studio. Umesikia hiyo ngoma? Ngoma kali kweli kweli. Basi tunaomba tupe review ya hiyo ngoma, unaiona vipi kwanza? Alright, karibu.
Okay, tumsogeze karibu kidogo na eneo la mbele hapa. Kuna cameras ambazo zinakuangalia, kuna moja kushoto, kadhaa kushoto, kulia.
Okay. Kwanza kabisa naweza kusema hongera kwa Romy Jons kwa sababu mimi niko pia kwenye maandalizi ya album, sio kitu rahisi kutengeneza muziki ambao unakuwa mwingi kwenye sehemu moja, sio kitu rahisi kabisa. Kwa mtu ambaye unaelewa muziki, unataka muziki tofauti, ladha tofauti, inachukua miaka mitatu, miwili, minne. So hongera kwake sana. Kitu kingine, wasanii ambao wameimba kwenye hii wimbo ambao unatoka sasa hivi ni wasanii ambao nimewakubali sana, yaani kwa talented sana, sio kwa ujanja ujanja Marioo naweza nikasema kwangu mimi sasa hivi ni msanii wangu namba moja.
Kabisa.
Marioo ni msanii ambao namwamini na naamini atafanya vitu vingi baadaye. Kwa hiyo naomba makofi kwa Marioo jamani. Ya Rayvanny tunajua wote ni msanii.